Bango linalomuonesha Harmonize akiwa na ex wake Kajala ambalo lipo katika maeneo ya Kinondoni jijini Dar es Salaam limesababisha mjadala mkubwa mtandaoni. Watu wanajiuliza nini hiki ambacho kinaendelea, na linamuonesha Harmonize na Kajala wakiwa wamevalia pajama hizi na Harmonize akiwa amemkumbatia mpenziwe wa zamani, alafu kwa pembeni kuna maneno lovers, alafu kuna kama wekundu hivi kushoto kwao na malove love. Sasa watu wanajiuliza ni kitu gani hiki, kwa sababu hawa ni watu ambao wamekwisha achana, kila mmoja amekwisha move on, na kuachana kwao kulikuwa kwa machungu makubwa na kusababisha makesi, unakumbuka ilivyokuwa. Lakini pia Harmonize anafahamika kwa sasa yupo na mpenziwe mu Australia Briana. Nini hasa makusudi ya bango hili? Nani ambaye ameliweka hapo? Limewekwa kwa sababu gani? Hayo ni maswali ambayo wengi bado wanajiuliza nini kinachoendelea. Pengine itakuja kufahamika hapo baadaye lengo la hili. Na je, wote wawili wameridhia hili liwekwe? Vipi mahusiano yao ya sasa? Haitaleta shida? Labda yanaweza akawa amekwisha leta shida kwa upande wa Harmonize, kwa sababu siku ya leo anaonekana kuandika vitu ambavyo havieleweki, na pengine ni ujumbe ambao anamtumia mpenziwe Briana ambaye yuko kwao kwa sasa. Kupitia Insta story, Harmonize katika sehemu moja ameandika "You can see me", emoji ya kucheka na kucheza, "Trust me I'm not happy. Everyone knows in the gang I miss you." Na hii inaonekana ujumbe huu amemtumia Briana. Akaja kuweka ujumbe mwingine ambao huu hapa kiukweli bado mpaka sasa sijaelewa una maana gani, lakini ni kama anawaambia hizi peji za udaku wasiongelee kuhusiana na kile ambacho amekisema, ambacho huenda ni huo ujumbe niliousoma. Udaku pages, najua kwa kiasi gani mmekuwa mkinisupport when it come to my music and biashara. Please stop posting about it. Sijui ni kitu gani, sijui ni bango ama ni sijui ni kuhusu Briana. This is too personal, akimaanisha this is too personal bila shaka. Sihitaji ushauri wala yeyote aone zaidi yake yeye. Lifetime partner. If you feel the same way, play back then. Sasa hapa Kiingereza ndio kimekuwa lugha gongana, kwa sababu sijui alikuwa anamaanisha nini. Hebu niambie mwana SNS, wewe unamuelewaje hapa Bwana Konde katika ujumbe huu? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.